Sisi tunapinga unyanyasaji wa kijinsia na mabadiliko yanaanza kwangu mimi pamoja na wewe. Yanaanzaje? Yanaanza kwa kutoa taarifa ya vile vitendo vya ukatili ambavyo vinatokea katika jamii ambayo unaishi, nyumbani kwako hapo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anafanya vitendo vya ukatili kila siku, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao anajisemea moyoni mwake kwamba mimi nakataa kabisa vitendo vya ukatili, alihali na wewe ukiwa unahusika kufanya vitendo vya ukatili. Sasa kila uonapo ama usikiapo ama ufanyiwapo vitendo vya ukatili, hakikisha kwamba unatoa taarifa ili kuweza kutokomeza vitendo hivi, na mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo ina amani, ina furaha, lakini pia si jamii ya kuogopana. Na Caritas, kumekuwa na mtindo ama kumekuwa na mchezo wa wazazi wengi, mtoto yani mzazi anakuta mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili, amebakwa, amelawitiwa, amepigwa mpaka kuumizwa, lakini mzazi anakuwa kipaumbele ama anakuwa mstari wa mbele kuweza kumficha ama kumbembeleza, sijui naweza nikasema kumhurumia yule mtu ambaye amefanya vitendo vya ukatili. Asimwangalie mtoto wake, asiangalie madhara ambayo mtoto wake amekumbana nayo, asiangalie jamii kwamba yule mtu ambaye amefanya vitendo vya ukatili anaweza kuja kufanya baadaye. Vipi katika mkoa wa Njombe hili swala lipo, na kama lipo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mnazungumziaje hili?
Asante. Sisi wazazi tuko tofauti, lakini licha ya utofauti, wazazi wengi wanakaa na watoto na wanafanyiwa vile vitendo wale watoto na ndugu wa jirani, ndugu aidha wa mama aidha wa baba. Lakini sasa mzazi kwa ujinga, nataka niseme, maana hiyo sio akili, unamficha yule aliyemfanyia ukatili mtoto, na hali ukijua madhara aliyopata mtoto ni makubwa. Mwisho wa siku anayekuja kuathirika ni yule mtoto. Kama ni wa kike anaweza kawa mkubwa, mtu mzima, maybe asije kufanikiwa akiolewa asipate watoto kwa athari atakazokuwa amezipata kwa wakati huo. Lakini pili, mzazi kama mzazi, mtoto umembeba mwenyewe miezi 9, alafu mwisho wa siku unamlinda yule mtu ambaye amemfanyia mtoto ukatili, na hali ukijua ukatili alomfanyia sio wa kawaida. Lakini yule mtu unavyomlinda leo kamfanyia mwanao, kesho atakuja kumfanyia mtoto mwingine. Umeona? Akija kumfanyia mtoto mwingine, tayari umeshatengeneza ubovu. Kumbe hali angedhibiti ile mara ya kwanza, yule mwovu asingeendelea na ile issue. Lakini sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa kweli tukibaini, huwa hatuangalii kwamba ni mjomba, edha ni ba mdogo, sheria inafata mkondo wake.
Kuna kesi nyingi za ofisi tunapokea pale. Kuna kesi nyingine zinakuja, unaona kabisa hii kesi ni ya ustawi wa jamii. Lakini mimi nimewekwa, sifanyi tu kuamua kesi, lakini mimi nasuluhisha, mimi naelekeza. Kuna mtu kaja pale huenda akawa hajui. Kwa lazima mimi nitamwambia hapo umekuja ni sehemu sahihi, lakini hichi kitendo hii kwa shauri lako, hebu kwanza anzia sehemu fulani. Huwa kweli wale tuna warufaa wanaenda ustawi wa jamii, na kule wakishindwa kwetu wanakuja kwa barua maalum, ambapo kule inakuwa ni madai kwamba mtu anadai matunzo ya mtoto, lakini kama mtu ni mbishi, ikija kwetu inabadilika inakuwa jinai, ndio kuna kutelekeza nini familia.
Familia.
Lakini kwa sasa hivi hata kule ustawi wa jamii wanao process ambao wanaweza kumpeleka mtu mahakamani bila kufika kwetu, kwamba zamana hiyo wanayo, kwamba kupeleka ile kesi ya kutelekeza mahakamani moja kwa moja bila kupitia polisi. Kwa hiyo kuna vitu ambao yani kuna kila sehemu mtu anafight kwa ngazi zake. Sasa mimi mtoto wa kubaka nikaja mimi nikaanza nimchunguze mimi kwamba huyu kabakwa au kubakwa, ni lazima nitampeleka hospitali. Sasa mimi ningekuwa nachukua majukumu yangu, mimi ningemwangalia. Kama mtu kalawitiwa, si ningemwambia ai nama mimi nikuangalia huyu kweli kalawitiwa, lakini sio mamlaka yangu, ni mamlaka ya daktari.
Mpaka aende hospitali.
Kwa hiyo hata viongozi wa huko waangalie kitu ambacho kinawahusu, kitu ambacho hakiwahusu basi wapeleke sehemu husika ili kupata haki na usawa wa watoto.
Caritas yenyewe ni kituo cha sheria na haki za binadamu. Haki ya mtoto iko wapi endapo huyu ambaye anafanya vitendo vya ukatili anachukuliwa poa, hafuatiliwi, anaachiwa huru? Haki ya mtoto iko wapi?
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu huwa tunapenda sana kupata haki ya mtoto, lakini tunapokuja kugundua yule aliyemfanyia mtoto yule victim kitendo cha ukatili na hajachukuliwa sheria, kwa kweli watu tunaovaa husika, hata kama mzazi atasimama nyuma, kwa sababu sisi tunaangalia mustakabali wa mtoto.
Kwa hiyo watu tunaingia tunavaa husika, alihali tukijua huyu mtoto kweli kafanyiwa ukatili, kwa sababu madhara yake ni makubwa, Sophie. Jana nilikuwa na kesi moja, kuna mtoto kapakiliwa katoka huko Kigoma kaja kufanya kazi, ni binti tu mdogo wa miaka 15. Sasa katika pita pita yangu nikakuta wamempokea yule mtoto, lakini akawa anaongea wenge nyingi sana. Unaona eh? Basi mimi nikaomba nikae na yule mtoto, nikamuuliza na miaka mingapi? 15. Umetoka wapi? Kigoma, na kuja kufanya kazi huku. Nikaona hayuko sawa. Umeona? Nilichokifanya nikamchukua nikampeleka hospitalini. Kumbe yule mtoto amepata maambukizi ya ugonjwa wa gonoria. Daktari akasema ugonjwa mtoto umemla sana kiasi kwamba umepanda kwenye mshipa fahamu. Kwa hiyo anaelekea kwenye uchizi. Umeona eh? Kwa hiyo yani wazazi tuchukulie poa mtoto anapofanyiwa vitendo vya ukatili. Madhara ni mengi. Hujui yule mtu mzima kiasi gani, kamwachia nini mtoto, lakini wewe kwa sababu tu ya tamaa zako na ugumu wa maisha unachukua labda let's say labda hata kikupa 500,000 bado haisaidii.
Sawa, sisi tunakaribisha sana simu yako msikilizaji wa 89.5 Kings FM Radio. Piga kwenye 074 0764 61 11 11 0764 61 11 11. Lakini kabla hatujaenda huko, Fatuma hapa alikuja na mgeni. Hebu msogezee kipaza naye aweze kutusalimia, atuambie na yeye sasa katika harakati za kutokomeza ukatili yeye ni nani na anafanya nini. Jisikie uko nyumbani, alafu tuambie majina yako kwenye harakati hizi, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Happiness Nyongole. Natokea Mbeya, nasoma chuo kikuu cha Teofilo University Kisanji. Najishughulisha sana na masuala ya social work.
Okay. Nini hasa kilikufanya mpaka wewe ukaanza kujishughulisha na hayo masuala ya social work?
Nilikuwa napenda sana nisaidie jamii yangu ambao naishi nao na hata ambao siishi nao, ambao wako mbali.
Okay. Kuna kitu ambacho ulishawahi kukiona cha vitendo vya ukatili alafu ukasema hapa ni lazima mimi nije kuwa afisa ustawi wa jamii?
Ndio.
Kitu gani?
Unyanyasaji kwa watoto.
Okay, mtoto gani alifanywa nini na wapi?
Alikuwa ananyanyasika sana alipokuwa anaishi.
Okay. Sawa, tupigie kwenye 0764611111. Msikilizaji, tutapokea simu yako hapa ukituambia sasa hali ya ukatili kwako ipoje, lakini pia hawa wazazi ambao wanamalizana wao kwa wao, vitendo vya ukatili vinatokea, lakini mzazi anakuwa kama hana time hivi, ajali chochote kuhusu kile ambacho mtoto wake amefanyiwa. Yeye anachoangalia ni masuala ya mpunga tu. Wewe kwako hili unalichukuliaje na linakupa hasira kiasi gani? Na leo utaenda kubadilikaje? Hayo yote tuambie kwenye 0764 61 11 11. Langu jina mimi ni Sofia Isa. Tuzungumze Ukatili ndio kipindi ambacho kipo hewani na niko na mwangalizi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Caritas, ambao wao hapa Njombe mjini wanapatikana Melinze kwa Manamba, lakini unaweza ukamtafuta mwishoni, atakuja kukutajia nambari zake za simu, na bila kusahau dawati la jinsia na watoto Fatuma kutoka pale Jeshi la Polisi.